Sasa tutajua kaburi gani la uongo na kaburi gani la kweli, lakini Wanyonyi kaburi linamuhusu. Yaani linamuhusu hilo, sio la kupita pita kona. Akaa akijua. Inaweza kawa amesikia story ya Mandonga Mtu Kazi. Na mimi nimepata ripoti zake, yeye ni mkongwe, amecheza fighting nyingi, lakini katika fighting zote alizocheza ana rekodi yoyote, yeye ni kibarua mgunda tu. Kupigwa atapigwa, na kaa akijua anakutana na Mandonga Mtu Kazi.
Mwanabondia toka Tanzania Karim Mandonga aliwasili nchini Kenya hapo jana na dakika chache zilizopita amemaliza kuwahutubia wanahabari na ametuma onyo kali kwa mshindani wake Wanyonyi akimwambia ajiandae kwa vita kali zaidi yatakayofanyika Jumamosi. Tumsikilize Mandonga akiwahutubia wanahabari.
Karim Mandonga Mtu Kazi. Ya, na nimekuja Kenya kwa sababu ya fighting yangu. Kwa hiyo najua kabisa wakawa wakijua Mandonga Mtu Kazi sasa yuko katika taifa lingine na nimekuja na ngumi nyingine. Yaani Wanyonyi akawa akijua Mandonga Mtu Kazi sio mtu wa kupoa. Bwana, mimi sijawahi kupoa hata siku moja. Kwa sababu nguvu amenipa Mungu, pumzi amenipa Mungu, na anapigana kwa uwezo wa Mungu. Kwa hiyo siwezi kupoa hata siku moja. Yaani naweza nikafika sehemu ni mgeni, alafu nakuwa kama nimezaliwa hapo hapo.
Umesema kutayarisha kaburi kwa Wanyonyi, lakini pia Wakenya pia wametayarisha kaburi lako Lang'ata.
Yeah.
Watasemaje kuhusu Wakenya?
Mandonga Mtu Kazi ni mtu wa kazi. Yaani wakawa wakijua kila mmoja ana nafasi yake ya kusema, kwa sababu kila mmoja amepewa nafasi ya kupewa mdomo. Kwa hiyo ukipewa mdomo unatakiwa uutumie. Mdomo utautumia wapi? Unabeba mizigo? Mdomo haubebe mizigo. Utatumia kwenye kula, utatumia kwenye kuongea. Kwa hiyo hayo ni matetezi. Sasa tutajua kaburi gani la uongo na kaburi gani la kweli. Lakini Wanyonyi kaburi linamuhusu. Yaani linamuhusu hilo, sio la kupita pita kona. Akaa akijua. Inaweza kawa amesikia story ya Mandonga Mtu Kazi. Na mimi nimepata ripoti zake, yeye ni mkongwe, amecheza fighting nyingi, lakini katika fighting zote alizocheza ana rekodi yoyote, yeye ni kibarua mgunda tu. Kupigwa atapigwa, na kaa akijua anakutana na Mandonga Mtu Kazi.
Mandonga, labda kwa ufupi tu tuelezee Mandonga ni mtu aina gani, ulilelewa wapi, ulizaliwa wapi, na safari yako katika ulingo wa ndondi, kucheza boxing hadi kufika hadi hapa.
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi nimezaliwa mkoa mmoja wa Morogoro, una wilaya yake inaitwa ya Kilosa. Nimezaliwa Kilosa, nimekulia Morogoro, na baada ya kuwa Morogoro kazi zangu zilikuwa za usafirishaji, nikiwa nacheza mchezo wa ngumi, nimecheza mchezo wa boxing huku nikiwa nafanya kazi zangu za usafirishaji. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu bado aliweza kunisogeza zaidi. Niliweza kuwakochi watu na nikitoa support wamekuwa wakubwa sana mabondia wa Tanzania sasa hivi. Lakini mimi sijapata nafasi ya kujulikana. Ikafikia wakati kwamba Mwenyezi Mungu akasema, sasa Mandonga, hii kazi yako unaifanya ya usafirishaji na kuna kazi yako nyingine unaifanya ambayo ya boxing. Jaribu kuegemea kwenye boxing. Kweli kuanzia mwaka 2000 nilianza kuwa ni mtu ambaye anamengania sana boxing. Nafanya mazoezi kwa bidii, kwa hasira kali, nakimbia kama mwendazimu, naonekana kwamba huyu mtu mbona nakimbia kimbia ovyo tu. Kwa kweli ikafikia wakati nikaanza kupata fighting ambazo za kimataifa. Hapo sasa ndo nikaanza kujulikana baada ya pambano kubwa la bondia Twaha Kiduku na Alex Kabangu. Niliweza kucheza na mdogo mmoja ambao anaitwa Magambo Christophe. Alinipiga raundi ya kwanza, raundi ya kwanza, dakika ya kwanza, sekunde ya pili. Ya, nilipoteza pambano langu hilo. Baada ya hapo nikacheza pambano la pili, nao likawa pambano kubwa la mataifa mawili ambao la Selemani Kidunda na Katompa, ambao nilienda kucheza na Shabani Kaoneka Songea. Ya, hilo pambano nalo nilipoteza raundi ya 4 katika fighting yangu. Shabani Kaoneka alinipiga raundi ya 4, Mandonga nikapoteza tena. La kwanza nilipoteza kwa KO, la pili nikapoteza kwa TKO. Kutoka hapo Mandonga nikaanza kuwa ni mtu mkubwa, nikapata umaarufu mkubwa ghafla kwenye mchezo wa boxing, kwa sababu mchezo wa boxing ulinisupport kwa vitu viwili. Pia ni bondia pekee anayekubali matokeo kwa haraka bila kusumbua vyombo vya habari. Ya leo na ujinadi, na ukinipiga ukihitaji ya leo niliojitangaza kwamba mimi naweza zaidi ya hao, na nikakuelezea tena. Ni bondia wachache sana ambao wakishapigwa, wakiulizwa walikuwa wanachojisifia, wakiulizwa walikuwa wanachojigamba, huwa hawezi kusema. Ila Karim Mandonga pekee ndio nilionekana bondia bora Tanzania ambaye anayekubali matokeo. Ndio nikaja na slogan Ile ambayo ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga. Ndio mchezo wa boxing nikaanza kutrendi na Mandonga nikaanza kwenda juu. Na baada ya hapo nimeanza kuwapiga tu. Yaani nasema na mdomo na nakupiga na ngumi, sababu nguvu ipo.
Lakini kuna Watanzania ambao wamesema jamani, utauliwa Kenya.
Ya Watanzania kusema ni fursa yao na Wakenya kusema ni fursa yao. Hakuna mwanadamu asiongee, akikosa kuongea wewe ni bubu. Ndio maana Mandonga anatumia fursa hiyo, na nitawafundisha wengi watumie midomo yao wakiwa wakijua hamna mchezo unaokosa promo bila kuongea. Shabiki gani atakujua wewe kama uongei? Mabondia wengi wewe unaona wanaongea kama wagonjwa. Yaani na bondia ukishaanza kuongea kinyonge na maana ni mgonjwa, au uli vizuri au lali kwa wakati, yani ufanye mazoezi ipasavyo. Mandonga mtu kazi ana power.
Ulimwenguni labda unamtizamia nani, unaangalia nani, kama tunasema kama Mike Tyson, Holyfield, kuna mabondia wengi ambao ni wa kigeni. Nani unaangalia unaweza sema labda ndio role model wako?
Role model wangu mimi katika taifa hili nimeanza nadhani mabondia wengi walipata hamasa ngumi kupitia Mike Tyson, ndo alisababisha dunia nzima ni mfalme wa ngumi. Na baada ya kutoka hapo, role model wangu mwingine ambayo alikutoka kumkubali toka kumpenda sana, Freddie Mayweather. Ni bondia ambao ndo nawa appreciate na nawakubali. Hata nikiambiwa kesho bwana unaweza kupambana na Mayweather, nitasema siwezi. Ila bondia anayotokea mbele yoyote napita naye.
Hata Tyson.
Yoyote, kasoro Tyson. Tyson ni blaza, mfalme wangu mimi.
Nimeweza pia kuongea na mapromota wa hiyo pambano na walikuwa na haya ya kusema.
Kwa jina naitwa Chifu Ndambile. Mimi ni manager wa Mandonga, vile ni promoter wa Tanzania. Napenda kuambia Watanzania sisi tuko hapa Nairobi, Kenya. Tumekuja kwa ajili ya pambano la Mandonga versus Wanyonyi. Kupitia Ayo TV napenda Watanzania muweze kufuatilia hili pambano ambalo litaonyeshwa online Ndondi TV ambayo itakuwa pay per view ambao watalipa kwa kutizama. Kwa hiyo naomba msapoti fight ya Mandonga ambaye ni Mtanzania mwenzenu. Kwa hiyo naomba Watanzania mfuatilie. Hili pambano litakuwa ni pambano kubwa sana la kimataifa la mara ya kwanza kwa Mandonga. Kwa hiyo tumefika hapa Kenya, tumepokelewa vizuri. Na waomba Watanzania mtuombee dua ili apate ushindi, ili aweze kuendelea career yake ya ngumi za kulipwa. Asanteni sana Watanzania, tunaomba mtuombee tupate ushindi.
Kwa majina mi naitwa Mike William Odongo, Solid Rock Promotions. Mi ndio promoter wa hapa Kenya wa hili pambano tumeweka tarehe 14 Januari. Lakini pia niko na rafiki yangu mzuri sana anaitwa Jamil Rudi kutoka Mauritius. So tunafanya co-promotion ya hii event na yeye. Kumbuka ya kwamba hii event tumepanga, tuko na boxers kutoka Mauritius, tuko na boxer ambaye anatoka DRC, tuko na boxer apart from Mandonga, kuna boxer mwingine anatoka Tanzania na pia tuko na Wakenya vile vile. Kwa hili pambano tutakuwa na mapambano 11 kwenye card, na kwa hizo pambano kuna pambano moja la wanadada wa Kenya, mmoja anafanya debut yake anaitwa Praxidis Anyango, na tuko pia na Jane Kavulani. Main fight ya hii event itakuwa kati ya Rayton Okwiri dhidi ya Shabani Ali Ndaro, mkazi wa Arusha. Ningependa sana kuwasihi wa Kenya waje kwa wingi tushabikie ndondi siku hiyo. Tikiti zinapatikana kwenye www.getaticket.co.ke. Tuko na tikiti za regular ambazo ni za 500 pesa za Kenya. VIP zinauzwa kwa shilingi 2,000, VVIP ni 3,000. Siku hiyo kwa gate bei itaongezeka. Regular itakuwa 1,000, VIP itakuwa 3,000, VVIP 5,000. Kwa hivyo ningesii Wakenya, kama mnataka tikiti ya haraka haraka, nenda kwenye mtandao. Kwa wale wangependa kuhudhuria event hii, tikiti zinapatikana kwenye www.getaticket.co.ke. Bei ya tikiti online ni 500 regular, 2,000 VIP, 3,000 VVIP. Lakini siku hiyo kwa gate bei itaongezeka, regular itakuwa 1,000, VIP itakuwa 3,000, VVIP 5,000. Ningependa kuwasihi wa Kenya tuwaje tushabikie ndondi na turudishe ndondi katika ile hadhi yenye ilikuwa hapo zamani.
So main event haitakuwa baina ya Mandonga na nani?
No. Main event itakuwa Rayton Okwiri dhidi ya Shabani Ali Ndaro. Hiyo fight ya Mandonga na Daniel Wanyonyi itakuwa co-main event. So hiyo itakuja just before hiyo ya Okwiri. Yeah.
Potia Ayo TV kutoka Nairobi, Kenya. Jina langu ni Ronald Sang.